Kujiandaa fanya jambo zaidi ya kushangilia tu, kushangilia mwanzo mwisho, kuhakikisha timu yao inafanya vizuri, wao wakichangia jambo hilo. Na timu zimeshaingia uwanjani, hakuna mabadiliko kwenye kikosi cha Azam FC. Pengine anasema kikosi kinachoshinda huwa hakibadilishwi sana. Jezi tofauti tofauti pia zipo uwanjani kuangalia wapinzani hao wamejipanga vipi. Bendera ya FIFA ile ikiendelea kusisitiza amani, upendo, mshikamano, furaha na kutokubaguana michezoni. Frank Domayo, mchezo mwingine tena wa pili, namuona akiwa amevaa kitambaa, lakini anaendelea kukosekana pia Raza Kabalora kabisa hata kwenye benchi kama mchezo uliopita. Mwadini Ali Mwadini kama ilivyo jezi yake mgongoni, amekuwa namba 1 kwenye mchezo uliopita na mchezo huu pia. Na mbele kule ni Donald Ngoma, atakuwa na Richard Jodi na Idi Selemani, watatu wenyewe watakuwa mbele, wakati viungo watatu Mudathiri, Domayo pamoja na Shoboy watakuwa katikati katika mfumo ambao wamezoea kucheza mara nyingi. Benedict Haule anaendelea kusugua bench, lakini angalau sasa anakuwa anafikiriwa kama golikipa namba 2 kwa michezo miwili mfululizo, tofauti na mwanzo ambapo alikuwa kipindi cha mechi anakaa na mashabiki tu jukwani. Walau sasa anakaa kwenye benchi kwamba lolote atakalotokea yeye anaweza kuingia na kuchukua nafasi katika mechi ambayo Kasim Safisha atakuwa katikati pale, Omari Mdoe ndo atakuwa katikati kuongoza wengine. Safisha atakuwa ni senior assistant referee, lakini lugha zinakwenda zinabadilika. Namungo Adam Oseja anaendelea kubaki golini kwenye michezo kadhaa. Luka Kikoti na Omari Mponda wanaendelea kubaki na wachezaji wote, Omari pamoja na George Makanga, wachezaji ambao wana jezi zenye namba kubwa kwenye ligi kuu wanaendelea kuwepo. George Makanga yeye ana jezi namba 77, wakati Omari Mponda ana jezi namba 90. Kuna timu kadhaa bado sijaziona dimbani, lakini mpaka sasa sijaona ambao wamezidi namba 90. Nurdin Balora anaonekana kuanza, nadhani kuna mabadiliko. Yes, kuna mabadiliko. Etienne Ndairagije akionekana Nurdin Balora. Naam. Kabumbu limeanza na wameanza kabumbu hilo Azam FC. Mapema mapema nikukaribishe kwenye matangazo ya moja kwa moja Chamazi Complex, ligi kuu. Azam akicheza mchezo wao wa tatu, wakati Namungo akicheza mchezo wao wa tano. Wamepata matokeo yote, wameshinda, wametoka sare na wamefungwa. Kwanza na huku ni huku. Huku viwanja vizuri, mafundi wengi. Wanapata free kick Azam FC baada ya Donald Ndombo Ngoma. Fuatilia kujua nini kimetokea dakika za mwishoni mwishoni, wabadilisha. Kangwa tumbukiza ndefu ndani kule, naingizwa ndani chini chini kule, nafasi ile kwa Azam FC namna gani, shuti la kwenda nje lile. Moja nafasi nzuri sana anaipata Dali Ela Jody Richard. Tamhesabia anahitaji ngapi kama hizo, lakini alitengenezewa nafasi moja nzuri sana, lakini kutaka kumpelekea far post Nurdin Balora, post ikabaki pale pale, mpira ukaenda far. Haya, Captain Domayo anawekwa chini, wanapata free kick, anataka kuchomoka ile, Hashim Manyanya akakataa. Mudada Sure Boy adhibitiwa tena, ikifuatiliwa kwa umakini kuona kuna alama nyingine tatu, yani iwe tatu mara tatu, mchezo wa tatu upate alama tatu tatu ili ziwe 9. Na akipata alama 9 anapanda moja kwa moja mpaka nafasi ya pili. Donald Ngoma kati kacheza uzuri sana, amtangulizia huko pembeni sasa Idi Selemani Ali Idi Nado ameingia nao kwenye 18. Idi Nado bado anachekecha, Nado kaa uzuri, goalkeeper Nurdin Balora. Pengine angeangalia mbali zaidi na kucheki wengine wamekaa wapi. Jodi alikuwa akiomba kule, lakini pia Ngoma alikuwa akionekana kupanda mbele. 22 0. Chini ni Omari Mponda kama anamuona vyema. Steven Dua yule. Yakubu na Steven Dua ameamua kutembea na ngoma popote alipo, naye anatembea naye. Kadi lazima itolewe pale. Yuko chini George Makanga. Tena kumuonyesha kadi ya njano iko dada. Anamuonyesha. Iko dada akionywa kwa mchezo sio kwa kiungwana. Alienda mzima mzima. Mudathir kaitoa fupi ile. Kaa uzuri sana Yakubu. Karejeshiwa tena kwa kisigino. Inaruhusiwa. Hamna kanuni ilokataza. Makanga mwambie ana kasi sana huyu. Kasi yake inamponza tu akifika kwenye eneo la mwisho. Aidha apite mpaka nje ya uwanja au apoteze mpira. Anahitaji eneo kubwa la kucheza. Inabidi aanzie mbali sasa. Tangulizwa mbele tena kule kwa Jody. Natupukizwa ndani huku. Kipa hajazungumza na beki wake. Offside. Line 2 kutoka Arusha, Abdulaziz Ali. Salum Bakari Shoboy. Kaiweka tena ndani kwa Idi Nado. Nado bado umetoka nje. Donald Ngoma. Jody. Jody bado goli halimpendi. Akiwa anatafuta goli lake la kwanza la ligi kuu, bado goli halimpendi. Ya kwanza alipiga kushoto ikatoka nje, wakati ukapiga kulia imeenda nje vile vile. Pale katikati bado hajapapatia vizuri. Manyanya Hashim tumbukiza ndani kule, toa nje, siwe tabu Mudathir. Kona anapata kona, vijana wa Namungo mwishoni mwishoni. Hitimana kocha huyo Ali Sulemani atumbukiza ndani ndefu kule. Kikoti tani nzuri. Kikoti mnyang'anya Kikoti mpira ufanye shughuli. Mudathir Jody amebabatiza kwa Idi Sulemani, akajitanguliza na wekwa chini nje kidogo tu, na mwamuzi anajisachi. Anajisachi, anamwambia nyanyuka bwana Steven Dua. Na pale unaweza kusema amecheza heko. Nganya na kwake na wenzie, sije kuonekana nani amepewa nini. Kadi ya njano ikienda kwa Steven Dua. Ndio hiyo hiyo. Kwani sumu unataka chupa ngapi? Alienda akachanika msamba ile. Maana la sivyo shughuli ingekuwa imebadilika na ubao ungekuwa anasoma vingine. Karuhusiwa kupiga. Jody cheza uzuri, golikipa anatoa nje. Nurdin Balora alikaa sehemu nzuri na aliwapanga wenzake sawa sawa. Ndio maana goalkeeping, kuzuia mpira usiingie kwenye nyavu zako. Maridadi sana Nurdin Balora. Wakati huu ni kona anapiga Jody, wanaondosha Namungo. Hashim Manyanya ana mbio huyu. Ho ho. Manyanya anaingia nao ndani, pembeni kule Kikoti anakomba mtu. Kikoti anaweka ndani ya nyavu goli lake la tatu kwenye ligi kuu. Mapema nilisema katika watu wa kuwachunga ni pamoja na Luka Kikoti, kule Ruangwa anamuita mtakatifu. Sasa kawa kaka mkuu anaamrisha kila mtu kwanza achomeke, wanaenda kudansi pembeni kule. Jukwaa limechangamka upande wa Namungo. Namungo anatangulia mapema tu kipindi cha kwanza, cha pili. Hawakuhitaji dakika nyingi, 4 tu ziliwatosha.
Luka Kikoti akiandika goli la kwanza kwa Namungo, la tatu kwake yeye mwenyewe. Tene Ndairagije haelewi nini hasa kimetokea. Hashim Manyanya nikwambia ana kasi, akachungulia vizuri akamwona Kikoti kwa sababu tayari Omari Mponda alikuwa kwenye eneo la kuotea. Kwa akaambia Kikoti chukua hiyo. Kama anapiga kulia, ile chenga alopiga ile inaitwa mati ya mlevi. Yani kama anatema kulia kumbe kaitemea kushoto. Haya, alitumbukiziwa moja ile nzuri sana na Hashim Manyanya. Kama anapiga kule kulia akaurejesha kushoto alafu ndo akafunga. Ndo zile chenga zinaitwa mate ya mlevi. Anatema kwingine anafukia kwingine. Ajinyosha alivyoweza kujinyosha Mwadini Ali Mwadini, lakini kusaidia watu kule. Anaondoka na kijiji chake. Dhibitiwa pale Donald Ngoma. Wakati huu anachotumia dua ni akili tu, kwa sababu hataki tena kumchezea fao asije akatolewa. George Makanga ambio yule. Haya, mwamuzi anasema hiyo ni goal kick. Haya, Shabani Idi Chilunda Minada anaonekana amekwenda kwenye bench. Bila shaka sasa Ngoma na Chilunda watasimama mbele pale. Ajodi kwa sababu ana vitu vingi anaweza katokea pembeni. Masabo wa Shinyanga Shinyanga Kahama Nziga Masabo, shughuli nyingine. Ali Selemani tumbukiza ndefu ndani kule. Sina Jerome Mubakar Shoboy Nicholas Wakiro Wadada. Wantu imekataa ile Steven. Nafasi nyingine kwa Shabani Idi, toa nzuri ile kwa Wakiro, anairudisha ndani kule. Donald Ngoma! Donald Ndombo Ngoma anakuwa na mwendelezo. Waingereza wakatafuta la kwao wakasema consistency. Mechi iliyopita alifunga goli moja na hii tayari keshatupia lingine. Ukitaka kumtetea unasema mpira umekatika. Kwa unachagua moja hapo. Piga kiongo ama mpira umekatika. Wadada alitumbukiza ndani kule. Alichofanya Shabani aliruka tu, assist ilikuwa ni ya Wadada. Magoli yake mawili kibindoni. Ameingia Sina Jerome. Na ndo peke yake ndio line up ya mwanzo ambao goalkeeper huyo ambaye tumeonyeshwa. Kwenda kwenye bench Carlos Protas Kirenge. Nafasi yake imechukuliwa na John Mbisa, mmoja kati ya viungo wakabaji wazuri tu vijana vijana. Wadada ametumbukiza ndani kule. Anafanya maskhara Balora. Ile nzuri ukipatia, ukikosea watu hawakuelewi. Yaani upatie hivyo hivyo. Akipa akipiga chenga mshambuliaji amuongeze, akipiga ikakataa sasa. Bulawayo Domayo sasa wantu maridadi sana kule. Shabani ikitumbukiza ndani kule. Bado ina heng heng. Narudishwa ndani na Chirwa. Toa nje Kapteni Hamisi Faki Mgunya. Makanga akionekana kulalamikia jambo. Na mchezaji yupo chini wa Namungo. Mashabiki wenye kazi ya kushangilia tu. Bumbu na mambo yake. Emmanuel Mvuyekure Kwenda kuchukua nafasi ya Richard Jodi Dali Ela Emmanuel Mvuyekure. Tuna maelekezo kwamba Mudathir Salma Bakari Shoboy tafuta Chilunda kule katikati, pamepoa kidogo, nakaa uzuri Kanga na Kikoti, lakini anakaa uzuri Daniel Amo Sure Boy Chirwa Salma Bakari Sure Boy Mvuyekure Manuel Manuel aitumbukiza ndani, lakini akaa anaondosha Steven Dua. Mashindano ya vichwa. Mudathir rukia pale pale kama kona kidampa vile. Bruce Kangwa vile vidampa vya kubebea mizigo vile vinakata nyuma. Haya, tumbukizwa ndani nzuri sana ile kwa Shabani Idi Chilunda, anaingiza ndani kule. Kafurahi mwenyewe Balora. Piga shuti mpaka kipa kafurahi. Bahati nzuri kwa Balora ni kwamba imekwenda nje, lakini naye angalau kashughulika. Balora Dani Amo Makanga alikuwa bado yuko nyuma. Oh. Line tu tayari shadondosha kwa sababu wakati mpira unapigwa Makanga alikuwa nyuma ya Dani Amo. Kwa hiyo ni offside. Kilichotokea Mari Mdoe ataamua yeye. Makanga alitokea nyuma kuja kukaba. Sasa katika kuvuta watu bado anaendelea kulalamika pengine. Sasa amenyanyuka George Makanga. Anapewa na pole. Wadada. Wadada Shwaboy aitumbukiza ndefu ndani kule. Imemtoka golikipa. Mambo ya Shabani Idi Chilunda. Cheza ndivyo sivyo kwa Miza Kristom. Shaboy alitumbukiza ndani kule. Kamponyoka ile. Kana Shabani alipapatua. Amesukumwa ile Obrey Chirwa. Sasa akiamua kusukumana Chirwa atashinda. Sema anatafuta goli. Hitimana Thierry mmoja kwa kuna matokeo ambayo hajapata. Naingiza ndani Wakilo. Bado nafasi kwa Domayo. Frank Raymond Domayo, mtoto wa Tabata Kisiwani, anawanyanyua mashabiki wa Azam FC mwishoni jioni. Jua limeshakuwa jekundu ile. Kama wanataka kulimwaga hivi, kama wanataka kulimwaga, Domayo anawakatalia. Haiwezekani nipewe kitambaa alafu mje mlete shughuli ambayo sijaipenda kwenye ofisi zangu, maana yeye ndo mkuu wa wachezaji mule ndani. Angewaambia nini watu wa Tabata wakati anarudi nyumbani baadaye? Sasa ya mapanga mafyekeo. 2-1 uwanja wa Chamazi. Ilipigwa ndefu kule kwa Nicholas Wakiro wa dada, ikamkuta Domayo kati ya kwenye upaja moja tu, akaweka kambani. Sasa wanaotakiwa kucheza haraka haraka ni na timu ya Namungo.
Kadi ya njano imetoka. Si mpirani tu, hata jela. Kifungwa si unalala kwa muda. Naam. Jioni kabisa, jioni kabisa, Azam FC wanajiongezea alama na kufikisha alama 9 kutoka 6. Timana Thierry anaenda kuwa dhibiti wachezaji wake kwamba tulieni, goli walilofungwa halina utata wowote. Viongozi wanawazuia wachezaji wao. Sasa onekani nani mgomvi, nani ni nani, lakini tayari wameshaingia pale Steward. Dakika 90 zimemalizika. Azam FC magoli 2 Namungo FC goli 1.
Dakika 90 zimemalizika hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, Azam FC wakifanikiwa kupata ushindi wa bao 2-1 katika mchezo ambao ulikuwa mgumu kwa timu zote mbili, kila timu ikionyesha uwezo na ikiwa kwenye maandalizi bora kabisa, lakini mwisho wa siku Azam FC wamepata alama zao tatu na kusogea juu kabisa kwenye msimamo wa ligi. Hapa niko na makocha wote wawili watueleze kile ambacho wamekiona katika. Kocha Hitimana, njoo. Hali ya mchezo unaizungumziaje hasa dakika 90 za mchezo huu jinsi ulivyoziona?
Mimi nafikiri sina mengi ya kuzungumza, mambo yalikuwa wazi, tulicheza jinsi tunaweza, basi matokeo ndio tunafungwa, tukubali tu wakati tutazame mbele, ndio ligi ipo. Nafikiri sina mengi ya kuzungumza zaidi hapo.
Mmeweza kucheza vizuri hususan kipindi cha kwanza na mpaka kipindi cha pili, na mlikuwa mnaongoza mchezo huu, lakini dakika kuelekea mwishoni mwishoni tukaona mmebadilika, mmekuwa mkirudi nyuma kama kulinda zaidi. Hii ilikuwa ina maana gani hasa?
Si ndakwambia ndio hivyo tu, wakati mwingine mpira umecheza, tulijua ni mechi itakuwa tough, tulicheza na wachezaji wako na experience, walikuwa wanahitaji hizo point, basi tunakubali tu matokeo. Nafikiri kila laheri hivyo sasa.
Baada ya mpira kumalizika hapa tumeshuhudia rabsha rabsha za wachezaji ukijaribu kuwazuia wasiweze kumzonga mwamuzi. Kipi hasa ambacho hawajaridhika nacho mpaka wanakuwa wanafanya fujo?
Unajua sizoei kutia comment vitu ya refa, nafikiri wenyewe wanahusika nayo watatizama. Inaonekana tu ni decision ambayo yenye hatukuridhika naye, ndio maana ikala kukatazwa matokeo, lakini ndio hivyo, mechi imeshakwisha. Nafikiri tutizame mbele tu. Nafikiri tuache hayo yameshapita, acha tutizame mbele, ligi na inaendelea.
Shukran sana na asante. Huyo ni kocha Hitimana Thierry, lakini upande wangu wa pili naye Etienne Ndairagije. Mwalimu, hongera kwa mchezo. Hali ya mchezo unaizungumziaje hasa hii leo ukiwa umecheza na Namungo na mchezo ulikuwa unaonekana kuwa mgumu kwa timu zote?
Nashukuru Mungu kupata pointi tatu. Ilikuwa ni game ambayo ilihitaji utulivu sana, umakini. Japo during the match unaona kuwa tatizo linakuwa sometimes kuna ile precipitation, lakini vijana wangu naona wanaanza kugain ile experience ya kumudu any pressure. Tulipata one mistake goal, lakini hatukuacha, tukaendelea kupush. Nashukuru Mungu, naona ni Mungu atujalia kupata hizi point, kwa hiyo tunashukuru Mungu.
Mchezo wa tatu huu mnashinda hapa nyumbani, mipango ikoje hasa kuelekea katika mchezo unaofuata?
Sisi kama Azam tulijiwekea malengo kuwa tuna focus 100% kwa game ambayo inafuata. Kwa hiyo kwa hii break tunaenda kuandaa game ijayo ili tuhakikishe tunapata point tatu, afu mwisho tutajua tumefikia wapi, malengo yetu ni yapi, ni yapi.
Asante sana mwalimu.
Shukrani sana.
Etienne Ndairagije huyo kwa upande wa Azam FC akiweza kuelezea hali ya mchezo ilivyokuwa kwa upande wake, lakini hapo awali nilizungumza na Hitimana Thierry, anaonekana alikuwa kwenye jazba kidogo kama hajaridhishwa na matokeo yaliyotokea katika dakika za mwisho ambao makosa ameyafanya, wameweza kuadhibiwa na pointi tatu kuelekea kwa Azam FC. Hali hapo alikuwa 1-1 ikiwa imebakiwa dakika chache tu mpira kumalizika, wakaruhusu goli na wameweza kupoteza. Langu jina ni Mohamed Mohamed, nikupeleke kwa Pasco Kabombe aweze kutufungia matangazo usiku huu.
Hizi ni takwimu kwa dakika zote 90. Magoli 2 kwa upande wa Azam, 1 kwa upande wa Namungo. Mashuti ambayo yamekwenda kwenye lango ni 6-1, alikwenda nje ni 6 kwa upande wa Azam, kona ikiwa ni 5-1. Kucheza faulu ni 11-10, kuotea ni mara 5 na kwa mara 2 kwa upande wa Azam, kadi zikiwa ni 2 kwa upande wa Azam na 3 kwa Namungo. Hakuna nyekundu, mmiliki wa mpira ukiwa ni 65-35. Ndio mwisho wa matangazo kwa leo kutoka hapa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea matangazo haya kutoka hapa, mimi ni Pascal Kabombe. Dakika 90 zikimalizika, Azam FC magoli 2 Namungo FC goli 1.